Leo nataka niwasimulie hadithi ya upendo, upendo wa Majnun. Hadithi hii ilitokea katika bara la Arab huko Hijaz miaka mingi sana iliyopita. Majnun alijulikana kwa jina la Kais. Alimpenda msichana mmoja mzuri sana anayeitwa Laila. Vijana hawa toka wadogo walikuwa wanapendana. Laila alikuwa anampenda sana Majnun na Majnun alimpenda sana Laila. Kwa hiyo maisha yaliendelea, vijana hawa wakiwa wanapendana sana. Laila alifikisha umri wa kuweza kuolewa na Kaisi alifikisha umri wa kuweza kuoa. Kwa hiyo Kaisi alienda katika familia ya Laila ili kuenda kumchumbia Laila, lakini wazazi wa Laila walikataa kwa sababu maisha ya Kaisi yalikuwa sio mazuri sana. Hawakuwa na fedha wala hawakuwa mashuhuri katika nchi hiyo. Hivyo mzazi wake Laila aliona haina maana kumuozesha binti yake katika familia maskini. Kwa hiyo alienda kumuozesha katika familia moja maarufu sana ambayo ilikuwa mashuhuri na ilikuwa na fedha sana. Tukio lile lilimuumiza sana Majnun kiasi kwamba alijikita katika fani ya ushairi. Ushairi wake ulijikita sana katika kumtaja Laila. Kila shairi alimtaja Laila. Watu walimuuliza, kwa nini katika mashairi yako unamtaja sana Laila, Laila ambaye ni mweusi? Majnun aliwajibu, upendo wa dhati hauna rangi, kwa sababu Qur'ani ambayo mnaipenda na kuisoma imeandikwa katika karatasi nyeupe, huku imeandikwa wino mweusi, wino ambao unafanana na Laila. Kaisi alihuzunika sana, alichanganyikiwa sana kutokana na lile tukio la kuumizwa moyo wake. Hivyo watu walimpatia jina la Majnun, yaani kichaa. Alikuwa ni kichaa wa mapenzi. Siku moja baba yake alimwambia Kais, nenda mbali sana na umsahau Laila, kwa sababu Laila sio wako tena. Majnun aliondoka huku akiwa na huzuni sana, alihuzunika mno. Alienda jangwani na akaanza kuuzunguka ule mji ambao alikuwepo Laila. Majnun alizunguka mji akiwa jangwani huku akiandika mashairi yake katika mchanga. Aliliandika shairi moja likisema, ninauzunguka huu mji sio kwamba ninaupenda, ila ni kwa sababu umehifadhi kitu ambacho ninakipenda sana. Umenihifadhia mtu ambaye yupo katika moyo wangu, ambaye ni Laila. Maisha alienda, maisha alisonga. Baada ya muda kupita, mumewe Laila alifariki. Hivyo Laila akaamua kutoka katika mji kumtafuta Kaisi. Alizunguka kila eneo la Hijaz kumtafuta Kaisi, lakini hakufanikiwa kumpata. Kutokana na huzuni na mshtuko, Laila aliamua kujitoa maisha. Baada ya kufariki Laila, mwili wa Kaisi pia ulikutika katika kaburi la Laila, na mwisho wa hadithi ya mapenzi ukaishia hapo. Mapenzi yaliwakutanisha katika kifo, hivyo roho zao zimeenda mbinguni kwa sababu ya mapenzi. Hii ndio hadithi ya kuhuzunisha, hadithi ya Majnun.